Utafiti ambao tunafanya tunakadiria kwamba Watanzania kadri milioni 6 mpaka milioni 8 wana vinasaba vya sickle cell, lakini hawaonyeshi dalili. Kwa hiyo unaweza ukajua ukaona hapo mbeleni hapo, kwa sababu watu wanaoana bila kupima huku na huku, inakuta ugonjwa unaongezeka zaidi.
Kama mgonjwa wa sickle cell, nilivyojitambua kuwa na sickle cell, nikachukua muda kuuelewa sickle cell ni nini. Nilivyojua nikaona okay, kwa hiyo mimi kama sickle cell, sio kwa sickle cell ina mimi, mimi ndo nina sickle cell. Kwa hiyo mimi naweza kuirule. Mimi na miaka 30, nimeolewa mwaka wa 4 unaenda wa 5, na mtoto ambaye ana mwaka na miezi 8. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana.
Tunatambua ukubwa wa tatizo hili na tumejipanga kwa kuweka mkakati wa kushughulika na magonjwa yasiyo ya kuambukiza wa mwaka 2016 mpaka 2020 ambao kimsingi unalenga kuanzisha kliniki kwenye kila mkoa kwa ajili ya magonjwa yote kwa ujumla ikiwemo sickle cell. Nimetoa maelekezo hapa ndani ya siku 7 nipewe ripoti ambayo itakuwa ina tathmini ya kitaalamu kwamba je, ni swala ambalo tuingie ama tusiingie, kwa sababu ni huduma ambayo ina gharama kubwa. Nchi zilizoendelea kupandikiza ute inafika hadi shilingi milioni, hapana, kwa Marekani na Uingereza inafika hadi milioni 400, 500.